Little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine.
Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu watoto, habari za watoto walio nyumbani. Natumai mko wazima, mko salama. Mungu wetu ameendelea kuwalinda na hata kuwahifadhi. Hata wakati huu tuko na hali hizi ngumu, hali za kuvaa mask, hali za kujikinga na corona, na tumaini Mungu ameendelea kuwalinda na hata kuwa pamoja na nyinyi. Na karibuni sasa kwa hii ibada ya watoto ya online. Na kama vile mnavyojua hatujafika wakati wa kurudi Sunday school, na kwa hivyo tutaendelea tu na hizi ibada zetu za online. Kwa hivyo karibuni, na Mungu atakuwa wa kuwabariki na kuwatenda mema. Tufungue na katika hali ya maombi. Mungu wetu na Baba wetu, Mungu uliye juu mbinguni, tunanyenyekea mbele zako asubuhi hii njema. Twaliinua jina lako takatifu, twakiri ya kwamba wewe ndiye Mungu na hakuna aliye kama wewe. Asanti kwa sababu ya siku hii ya leo. Asanti Jehova kwa sababu ya kutupenda na hata kutuwaza mawazo mema. Mungu wa Israeli, umetulinda wiki mzima, umetuongoza katika hali zetu zote na umetuleta katika hii nyumba yako Baba, imeitanishwa na jina lako, ili uendelee kutufundisha na hata kutuelekeza katika hali ya kukujua na kukupenda. Kuwa nasi tunapoanza hii ibada, endelea nasi ukatufundishe, ukatuonyeshe njia, na hata Jehova ukaweza kubariki hawa watoto na hata ukawabariki hata wale walioko manyumbani, ili katika huu wakati mgumu wazidi kukujua na kukupenda na hata kukutumainia na kukutegemea katika maisha yao. Anza na sisi Bwana, endelea na sisi, tuinue na ututende mema katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Asanteni sana. Wakati huu tutashirikiana pamoja watoto ambao tuko hapa, tutaimba wimbo ambao tulijifundisha ili tusifu Mungu na tumshukuru.
Mungu wetu ni wa ajabu, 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 Mungu wetu ni wa kanitoa wapi kaniweka, kanitoa chini kaniweka, kanitoa kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa upendo, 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 Mungu wetu ni wa kanitoa wapi kaniweka wapi, kanitoa chini kaniweka, kanitoa kaniweka juu. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa baraka, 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 Mungu wetu ni wa baraka. Kanitoa wapi kaniweka, kanitoa chini kaniweka, kanitoa kaniweka juu. Mungu wetu ni wa baraka. Kanitoa wapi kaniweka, kanitoa chini kaniweka, kanitoa kaniweka juu. Mungu wetu ni wa baraka. Kanitoa chini kaniweka, kanitoa kaniweka juu. Mungu wetu ni wa baraka.
Asanteni kwa sababu ya wimbo wema. Kweli Mungu wetu ni wa ajabu, na yeye ndiye ametutoa chini akatufikisha mahali hapa tuliko. Mungu wetu na asifiwe. Na sasa tutaingia wakati wa presentations. Kila mtu ako na lile jambo amejitayarisha nalo, na tutamkaribisha Samuel ndiye atatuanzia aimbe wimbo wake.
Name is Samuel and I have a song. Jesus, you died Upon the cross, I lie to death. I hope my heart will stand on peace. I love my heart together more. I hope my heart will stand on peace. I hope my heart will stand on peace. Jesus, you died upon the cross. I love to death. Hold my heart to rest in peace. I love to man together more. I hope my heart will stand in peace. I love my heart together more. I hope my heart will stand on peace. I love my land together more. Jesus, who died upon the cross, I lie to death. Oh, my heart will stand on peace. I love my heart together more. Thank you.
Asanti Samuel, asanti kwa sababu ya wimbo mzuri umeimba. Na atakayefuata sasa ni Evelyn. Evelyn, karibu.
Father, you are wonderful, you are marvelous, you are excellent. We worship you, Lord. You are wonderful, and you sing us because the whole world in Jesus, the whole world in Jesus. Thank you.
Asanti kwa sababu ya wimbo wako Evelyn. Atakayefuata sasa ni Eric. Eric, karibu useme ni wimbo. Karibu kwa wimbo wako Eric.
My name is Eric John and I have a song. Enjoy, enjoy before you dance. Enjoy, enjoy before you dance. Na mimi hapa, I am a boy. And shake my body before I dance. The time is coming to be a dancer. Enjoy, enjoy before you dance. Enjoy, enjoy before you dance. Na mimi hapa, I am a boy. And shake my body before I dance. The time is coming to be a dancer. Enjoy, enjoy before you dance. Enjoy, enjoy before you dance. Na mimi hapa, I am a boy. And shake my body before I dance. The time is coming to be a dancer. Enjoy, enjoy before you dance. Enjoy, enjoy before you dance. Thank you.
Naye atakayefuata ni Helen. Helen, karibu utuimbie wimbo. Oh, Helen ako na memory verse.
My name is Helen Taylor and I have a memory verse. Jeremiah chapter 17 verse 7, it says, Blessed is the man who trusts in the Lord, whose trust is in the Lord.
Asanti sana Helen, umejifundisha vizuri. Mungu akubariki. Sasa mwingine atakayefuata ni Nicholas. Karibu Nicholas, na wewe uko na memory verse. Sema memory verse yako.
My name is Nicholas Maina and I have a memory verse. John 3:16 says, For God so loved the world, he gave his only Son, but whoever believes in him shall not perish and have an eternal life.
Thank you Nicholas, you are wonderful. Thank you. God bless you. Na wa mwisho naye ni Pauline. Pauline ako na song. Welcome Pauline for your song.
God. Praise God again. My name is Paulina Shaike and I have a song. Someone in the hospital crying every moment. He has no chance to give thanks to you, my Lord, but I am here to give thanks and praises. My Lord, you are so good. So give me S, S, African for you, you, African for S, S, coming together, Jesus, my Lord, you are so good. Thank you.
Thank you, thank you Pauline. Asanti, Mungu awabariki nyote, mmetenda mema. Mungu awabariki sana na muendelee hivyo. Na sasa tutatulia kidogo tu, tutasimama tuseme Children's Creed. Watoto tuseme Children's Creed pamoja, tulijifundisha.
I believe in God the Father, who loves me and gives sins, and His Son Jesus Christ, who died for my sins. I believe if I repent, he will forgive me and give me his Holy Spirit. I will pray to him diligently. Amen.
Thank you, thank you so much. Na wakati huu sasa ndio wakati ule mzuri tulikuwa tunagojea tumwalike mwalimu wetu ili akuje atufundishe yale yako nayo kwa siku hii ya leo. Karibu sana Teacher Lily, uongee na watoto.
Bwana asifiwe watoto. Bwana asifiwe tena. Today is another Sunday, another day that God has given us. We shall be glad and rejoice in it. Nawapenda sana. Kwa majina naitwa Teacher Lily Maina. Karibuni kwa service ya leo. In the several weeks zenye zimepita tumekuwa tukisoma a few topics, the armor of God, tumesoma the truth, the belt of truth, breastplate of righteousness, gospel of peace, shield of faith. Na leo pia tuko na topic nyingine mpya, nawakaribisha sana. Leo mnaona kuna kofia mpya hapa, mnashangaa ni ya nini, lakini najua mnajua ni what is this? It's a helmet. A what? A helmet. Na huwa inavaliwa, hii yangu inavaliwa kwa construction site. Inatumika kama protection wakivaa. Mostly foreman anavaa, na akivaa ana feel iko protected in case mawe itoke kule juu, inaweza ikimwangukia hataweza kuumia. Karibuni sana, na najua kuna helmet zingine pia mmeshaiziona. Polisi pia huwa wanavaa helmet, especially saa zile kuna riot huko town, na ukimwona amevaa unaogopa, fanya fujo uone. Watu wa bikes, motorbike, unaona wakivaa pia hizo helmet. Hizo helmet zinawasaidia, wakianguka hawataweza kuumia. Fire brigade, kama huyu fire brigade wangu hapa amevaa helmet anapoenda kuzima moto, si mnaona watoto? Anapoenda kuzima moto, kitu inaweza anguka kama imechomeka na ataweza kujizuia. Nitawaambia ka story kidogo. Si tunajua sisi wote construction site, eh? Kwa mjengo. Pale kwa mjengo tunaona watu wakibeba mawe, kuna chuma. Kuna hizi chuma wanatumia kulima, mattocks. Wakivaa hizi helmet, at least they are safe, eh? Their safety is guaranteed. Hawataweza kuumizwa. Hizi helmet zinawasaidia. Topic ya leo ni helmet of salvation, na itatoka kwa kitabu cha Ephesians 6:17 inayotuambia put on the salvation as your helmet. Take the sword of the Holy Spirit, which is the word of God. Tumesema a helmet ni kofia inayozuia kichwa kisiumie, na salvation ni deliverance, deliverance from the power and effect of sin. Tunabadilishwa, tunakuwa wengine wapya, tunaingia kwa salvation ya Mungu. Katika hii salvation, hii helmet ni it's a sign, yeah? Ina represent hii salvation. It's a sign of authority Guard our salvation. Tunaweza kuguard hii salvation yetu tusicheze na neno la Mungu. It gives us confidence that the Holy Spirit to withstand the attack from Satan. Kuna maattack mingi huko nje. Umeona sahii kuna COVID-19. Tunaomba sana na tuna keep safe kwa sababu imekuja kushake the whole world. Also this helmet, it works. For this helmet to work for us, we should guard our head. Inatumika kuguard our head. That's why kwa head yetu unaona kuna macho. So little children, be careful what you see. Mama akienda kazini, you should be careful what you watch kwa TV. Ile mnaona. We should also be careful what we hear. Kwa kichwa kuna masikio, what we hear outside there. Si ndio? Kwa watoto huko nje, mnachunga chenye mnasikiza huko nje, watoto wakitukanana, usijoin hizo groups because we are children of God. Kwa head kuna mouth, mouth yenye tuna cover from the COVID. Hii mouth yetu, tuchunge chenye kinatoka kwa mouth yetu. Tusiwe watoto wenye wanatoa maneno mabaya huko nje tukitukana watoto wengine. Sisi ni watoto, we are different, yeah? Tunachunga na sisi ndio tunaweza kufundisha wale watoto vile tumefundisha hapa kanisani. We also know that Jesus Christ is the head of our church and he protects church na guard your church just as he protected it. We should also be the ambassadors out there. Tukitoka hapa tukifundishwa, na sisi tunaenda pale home tunafundisha watoto wengine, eh? Tuwe watoto good examples. We should obey our parents, we should obey our teachers, wakubwa wetu, our elders, doing the right thing and following the teaching of the Bible. Vile tumefundishwa, we become different. The ambassadors out there, tunajifundisha kile Mungu kile tumefundishwa kuhusu neno la Mungu, tunaweza kufundisha watoto wengine and become the example. Si ati leo umefundishwa na kesho ingine wewe ndio yule mtoto mtukutu mpaka hata unashindwa kwani hii church wanafundishanga nini? Hapana. As children we are also in charge to correct our friends, eh? As such as the foreman. Unamwambia hapana. Unaona pia foreman akiwa pale kwa mjengo anawaita wale workers kama kuna wanafanya something wrong, anawacorrect, anawaambia hapana, wekeni ile hiyo material haifai kukua pale, iwekeni mahali pengine. Anawacorrect saa zile maybe wamejenga vibaya, anaonyesha vile inafaa kukua, na hivyo ndo tunafaa kufanya. Na pia tuna obey rules sisi wenyewe pia we become in charge of our lives. Eh? Ukiona friend yako hajavaa mask vizuri, unamwambia hapana, usitoke nje bila mask, si ndio? Alafu nyingine ni God gave us the salvation, the helmet of salvation, so that we can stay guard, and we should pray. Hatuwezi kuwa na hii salvation kama hatuombi na hatusomi Biblia. Tujifundishe kusoma Biblia wakati wote and we pray all the time. Hakuna wakati hauwezi omba, and we seek the guidance of the Holy Spirit to help us so that we may be able to follow all these rules. Na tukizifuata hizi sheria, Mungu atakuwa na sisi through Jesus Christ our Lord. Tutaweza kufuata hizi sheria na Mungu atatusaidia. Na kwa haya machache yenye tumesoma leo, naomba ati hiyo wiki we are going to practice them and we are going to Jesus is going to help us. Jesus, our Lord Jesus Christ through the Holy Spirit is going to help us. Na pia wazazi mnawakumbusha saa zile mnasoma Bible, kama muelewi, mnawaambia waoneshe kuna mahali hauelewi. Na leo pia kuna memory verse yetu inayotoka Psalms 62:2. Pia hiyo tujifundishe tukiwa pale nyumbani na tusemee wazazi. Na kwa haya machache ningependa tuombe, tuombee hii wiki, tukae vizuri, na pia tuombee walimu wetu.
Tuombe. Bwana Yesu, katika jina la Yesu tunaja mbele zako, tunakushukuru kwa neno lako Father Lord Jehovah. Tusaidie tuweze kuweka hili neno katika mawazo yetu na pia we practice it in our daily life, Father Lord Jehovah. As we are about to face another new week, my Father and my God, we pray for your guidance and your protection. Through Jesus Christ we do pray, believe and trust. Amen. We say the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.